Nianze kwa kumpongeza sana mwandishi wa kitabu, hongera sana, umetuelezea historia yako, ulikotoka, hakika ni motivation. Na pili niseme, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninafahamu kwamba sote tunafahamu kwamba serikali imefanya mapitio makubwa ya mitaala ya elimu mwaka 2023, na huwa napenda kuongea sana kwamba haya ni mapitio ya sita makubwa ya mitaala tangu nchi yetu ipate uhuru. Lakini katika mapitio haya kuna mabadiliko mbalimbali, ila naomba nitaje yale ambayo yanahusiana na uzinduzi wa kitabu hiki. Katika mabadiliko hayo tumeintroduce ufundishaji na ujifunzaji wa masomo ya fasihi ya Kiswahili na literature in English kuanzia kidato cha tatu. Niseme katika mtaala ambao tunaukamilisha kuutumia, masomo haya yalikuwa yamechopekwa kwenye somo la Kiswahili na somo la Kiingereza, lakini kwa sasa yamesimama peke yake kuanzia kidato cha tatu. Kwa kusema hivyo, inamaanisha kwamba hii ni nafasi ya waandishi kuandika vitabu vya kutosha ili ifike mahali basi watoto wetu wajifunze kwa kutumia vitabu vilivyoandikwa na waandishi mahiri wa Tanzania. Ninakupongeza sana Eunice, na niwaombe waandishi wengine basi tuandike vitabu hivyo kwa ajili ya riwaya vya Kiingereza na Kiswahili, lakini pia tuna uhitaji mkubwa wa vitabu vya hadithi za watoto, mashairi na kadhalika. Kwa hiyo waandishi, karibuni sana mwandike hivyo vitabu, na Eunice, kitabu chako utakapokuwa tayari ukilete Taasisi ya Elimu Tanzania kipate ithibati ili basi kiweze kupata idhini ya kutumika kwenye shule zilizoko Tanzania. Ni utaratibu wa kawaida tu wa kukiangalia kitabu ili kuona kwamba kina maudhui ambayo yanaweza kuwajenga Watanzania. Waandishi wote ninawakaribisha kuendelea kuandika na kuleta vitabu Taasisi ya Elimu Tanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.